Bana mtongo nguvu, shukran sana kwa kuwa ambaye umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kuwa ambaye kila siku unatufuatilia katika vitu mbalimbali ambavyo kila siku huwa tumekuwa tukikuwekea. Bana, siku ya leo nimekuletea matukio ambayo yametokea ndani ya wiki hii. Of course ni matukio ya kustajabisha, ni matukio ya kusikitisha sana ambayo yametokea. Kwa kweli bila imani yatakugusa. Bana, lipo tukio ambalo limetokea huko Arusha, lipo tukio ambalo limetokea Mbeya, na mimi na imani ndani ya G Media TZ utaweza kunisikiliza kwa makini katika kile ambacho nitakizungumza. Kama hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo, na kama hujabonyeza alama kengele hakikisha unabonyeza ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya pindi tunapokuwa kitu kipya katika chaneli hii ya G Media TZ. Bana, behind the MIC, behind the mic ni the one and only the super special bamba ya kila siku huwa nakuletea taarifa na kuletea ripoti na matukio ambayo ulikuwa ufahamu. Stay there, twende sawa, hakikisha unanisikiliza mpaka mwisho ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Sebana, tukio la kwanza kabisa la kushangaza ni kutoka Arusha ambako kijana anayefahamika kwa jina la Daniel Emmanuel mwenye umri wa miaka 32. Jamaa huyu watu wengi wanasema labda ni mtu mwenye upungufu wa akili. Usiku wa kuamkia leo ameweza kumuua mama yake kwa kumkatakata vipande na kisha baadaye kuweka damu yake kwenye kikombe na kuanza kuinywa. Bana, hebu imagine kwamba mtu anachukua damu ya mama yake mzazi kuweka kwenye kikombe na kuanza kuinywa taratibu. Mama yake alikuwa na umri wa miaka 79 na ambako alikuwa akiishi, alikuwa anaishi jirani kabisa na jamaa mwenye umri wa miaka 32. Daniel Emmanuel tayari alikuwa ashajitegemea, tayari alikuwa na maisha yake na familia yake, lakini usiku wa kuamkia leo majira ya saa 9 alasiri alimvamia mama yake nyumbani kwake na kuanza kumkatakata vipande, na baada ya hapo akachukua damu kama nilivyokuambia, na katika kumkata kwake alianza kumtenganisha kichwa na kiwiliwili, kisha baadaye akaja kumtenganisha miguu na kiwiliwili, na ndipo alipochukua damu na kuanza kuinywa kombe ili kupoteza ushahidi. Lakini polisi walipofika katika eneo la tukio, mtuhumiwa aliamua kutimua mbio ili tu wasimkamate, lakini kama unaofahamu sheria ina mkono mrefu, polisi wameshamkamata na kwa sasa yuko kituoni kama taarifa ambazo zimethibitishwa na polisi mkuu katika mkoa wa Arusha ambaye anafahamika kama Jonathan. Bana, jina la mamake alikuwa anafahamika kama Eliamulika Emmanuel, na siku ya leo ndio ameweza kupoteza maisha kwa mikono ya mtoto wake kabisa ambaye aliamua kumfanyia kama vile ambavyo amemfanyia. Bana, kwa mujibu kamanda mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye anafahamika kama Jonathan Shana amesema ya kwamba Watanzania tusiwe na hali ya mazoea, tunapoona mtu ana matatizo ya kiakili hakikisha kwamba tunampeleka eneo husika ili kuweza kupatiwa tiba ama huduma ambayo anastahili ili kuweza kuzuia majanga kama hayo ambayo ametokea. Majanga ya kusikitisha, mtoto kamua mama yake na kuamua kuchukua damu yake na kuinywa. Bani, kitu cha kusikitisha sana. Ni tukio la kwanza kabisa kutoka pande za Arusha ambalo limetokea ndani ya wiki hii, nikaona nikusanue ndani ya G Media TZ. Maana mtu tuangazie tukio la pili kutoka pande za Mbeya. Yes bana, kutoka mkoani Mbeya kama nilivyokuambia, jeshi la polisi la mkoani Mbeya linamshikilia Mpaluka Nyagali Mdude mwenye umri wa miaka 32 ambaye ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambako jina lake maarufu anafahamika kama Mdude Chadema, mkazi wa Itezi jijini Mbeya, kwa tuhuma za kupatikana na unga unaodhaniwa ni dawa za kulevya aina ya heroin. Bana, kukamatwa kwa Mdude kumezua taharuki sana katika mitandao ya kijamii kwa wiki hii ambayo inaisha kesho. Watu wengi waliweza kuzungumzia sana tofauti, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa hapo awali ni kwamba Mdude anakamatwa kutokana na kukiuka sheria za kimtandao, lakini kitu ambacho baadaye tunakuja kukiona ni kwamba alikamatwa na kitu ambacho kilidhaniwa ni dawa za kulevya aina ya heroin. Akizungumza na vyombo vya habari tarehe 13 hiyo mwaka 2020, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya ambaye anafahamika kama Ulrich O Matei amesema kwamba mtuhumiwa alikamatwa Mei 10 mwaka 2020 jioni katika msako uliofanyika maeneo ya Kagere stendi pamoja na sehemu ambayo inafahamika kama Forest, Tafara na Sisimba huko huko jijini Mbeya. Bana, Mdude alikamatwa katika operation ambayo ilifanyika katika maeneo hayo, na kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na RPC ni kama umesikia hapo nilivyozungumza ya kwamba baada ya kukamatwa ndiko ambako jeshi la polisi lilienda nyumbani kwake na kufanya upekuzi, na vitu vingine ambavyo walimkuta navyo Mdude ni simu aina ya Samsung na Nokia, bila kusahau kuna CD 24 alizokuwa nazo aina tofauti tofauti. Jeshi la polisi hawafichui ya kwamba CD hizo zilikuwa na nisi, lakini jeshi la polisi pia waliongezea kwa kuzungumza kwamba mnamo tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2020 unga huu ambao ulikuwa unadhaniwa kuwa ni dawa za kulevya ulipelekwa katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali kanda ya nyanda za juu kusini kwa uchunguzi, na baadaye ulibainika ya kwamba ni dawa za kulevya aina ya heroin hydrochloride wenye uzito wa gramu 34.4. Bana, ni kitu kikubwa sana kama ambavyo umesikia hapo. Mdude kwa sasa pamewaka moto, na katika mahakama ambayo amekamatwa, kitu kikubwa ambacho nilisikia wakizungumza ni kwamba kesi yake hiyo haina dhamana, hivyo ataendelea kubaki ndani hadi hapo serikali itakapowaza vingine. Lakini kitu kikubwa ambacho RPC Matei alizungumza ni kwamba mtuhumiwa alikuwa akitafutwa siku nyingi sana.
Sana kutokana na kutoa lugha ya uchochezi kwa njia ya mtandao, na baada ya kutafuta sana na kupekuliwa nyumbani kwake ndipo alipokutwa na kitu ambacho kilibainika ya kwamba ni madawa ya kulevya kama ambavyo nimekuambia, aina ya heroin, na mtuhumiwa karudishwa mahabusu mpaka tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2020 ndiko ambako atatolewa na kesi yake kuanza kusikilizwa tena. Bana, ni katika mwendelezo wa matukio ambayo yametokea ndani ya wiki hii. Hebu tuende tuangazie, tutazame tukio jingine ya kwamba ni kitu gani kikubwa zaidi ambacho pia tunapaswa kukifahamu kilichotokea ndani ya wiki hii kubwa zaidi kutoka Tanzania. Bana, sote tunafahamu pande za Kenya pamoja na Uganda, na hili ni tukio la tatu ambalo nalizungumzia katika wiki hii. Kumekuwa na lawama ambazo zimezuka katika mitandao ya kijamii na kuzungumziwa ya kwamba Tanzania huenda ikawa imepigwa stop kuwa nchi mwanachama wa jumuiya za nchi ambazo ziko chini ya jangwa la Sahara ambako tunafahamu kama SADC. Lakini kitu kikubwa ambacho alikifafanua ni kusema ya kwamba Tanzania ina mahusiano mzuri kabisa na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, bila kusahau mataifa mengine ambayo yameamua kushirikiana na Tanzania. Bana, taarifa hizo zilitolewa na waziri wa mambo ya nje ambaye anafahamika kama Palamagamba Kabudi wakati anawasilisha hotuba ya mambo yake ya nje bungeni, ndiko ambako alipata wasaa wa kuzungumza hiki ambacho nakwambia ndani ya G Media TZ. Bana, ni tukio ambalo lilichukua line sana kwa wiki hii ambayo inaisha kesho. Ni tukio ambalo lilizungumziwa sana na kwa vile lishafanyika ndio maana nalizungumzia hapa ndani ya G Media TZ. Sasa mtuende tusikie kwa lugha ambayo alitumia Palamagamba Kabudi wakati anaelezea Watanzania kuhusiana na hiki ambacho nakwambia ndani ya G Media TZ. Waziri wa mambo ya nje ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi ametoa sababu za Tanzania kutokushiriki kwenye mikutano ya kikanda, ikiwa mkutano wa korido ya kaskazini na Jumuiya ya Afrika Mashariki uliohusisha nchi nne pamoja na mkutano wa SADC ulioitishwa na Rais wa Afrika Kusini ambaye anafahamika kama Cyril Ramaphosa. Profesa Kabudi alitoa ufafanuzi huo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2020 bungeni mjini Dodoma wakati anawasilisha bajeti ya wizara yake kama ambavyo nimekuambia hapo. Yes, katika mkutano ambao ulifanyika siku ya juzi ambao ulihusisha mataifa nne yaliyoko chini ya korido ya Afrika Mashariki, Profesa Kabudi amefafanua na kusema ya kwamba mkutano huo ulikuwa hauhusishi Tanzania, ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli hakushiriki. Bana, siku ya juzi nilikusogezea taarifa katika mkutano huo ambao ulikuwa chini ya Paul Kagame wa Rwanda, Rais wa Uganda Yoweri Museveni, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta pamoja na Rais wa Sudani ya Kusini ambaye pia nilikusogezea taarifa zake hapa ya kwamba wameamua kufanya mkutano kwa njia ya video conference katika kujadiliana ni namna gani ambavyo wanaweza kupambana na janga la homa kali ya mapafu. Ila kwa mujibu wa Waziri Kabudi alivyofafanua hapa ndani ya G Media TZ ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli hakuhudhuria licha ya kwamba alikuwa na taarifa juu ya kufanyika kwa kikao hicho, lakini Tanzania kwa upande wake ilikuwa sio muhusika katika kikao hicho. Yes, bana, katika kuto kuhudhuria katika mkutano ambao uliitishwa na Cyril Ramaphosa ambao ni rais wa Afrika Kusini, Mheshimiwa Kabudi amefanua vizuri kabisa na kusema ya kwamba mkutano ule haukuwa ni mkutano wa nchi ambazo ziko chini ya SADC, bali alimpitisha mkutano ambao unazijumuisha nchi ambazo ni majirani wa Afrika ya Kusini. Bana, katika nchi ambazo zimehudhuria katika mkutano huo ni kama Msumbiji, Angola na baadhi ya mataifa mengine hakuhudhuria katika mkutano huo. Bana, kama tunafahamu jumuiya ya SADC kwa sasa mwenyekiti wake ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hivyo katika mikutano yote ambayo iko chini ya SADC yeye ndiye ambaye anashiriki katika kuwaita watu kwa kushirikiana na katibu mkuu wa jumuiya hiyo, na ndiyo maana rais hakuhudhuria kama vile ambavyo Profesa Kabudi alifafanua. Bana, ni moja matukio ambayo yametokea wiki hii, ni matukio ambayo yalichukua line sana na kuzungumziwa sana, na kitu kikubwa ambacho mimi nimekizungumzia ni top 3 yale matukio makubwa kabisa ambayo yametokea ndani ya wiki hii tunayoenda kuimaliza kesho tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2020. Bana, mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakufahamisha, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakujuza juu ya vitu mbalimbali ambavyo mimi na imani ulikuwa ufahamu. Mimi nachokuomba, don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio pindi tunapokuwa kitu kipya katika meza yetu hii ya G Media TZ. Bana, kutoka Tanzania mpaka sasa takwimu ambazo tunazo katika homa kali ya mapafu ni zile zile 509 watu waliobainika kuwa na maambukizi, watu 21 wakiwa wamepoteza maisha, watu 183 ndio ambao wameripotiwa kwamba wamepona katika taarifa ambazo zilitolewa tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2020 na waziri wa Zanzibar ambaye anafahamika kama Hamad Rashid wakati anazungumza na vyombo vya habari. Ndio taarifa za mwisho ambazo alitusogezea na ndizo taarifa za mwisho ambazo tunapaswa kuishi nazo ndani ya G Media TZ. Bana, mimi nachokuomba hakikisha una subscribe kama hujafanya hivyo, na kama hujabonyeza alama ya kengele hembo hakikisha unabonyeza. Huu ulikuwa ni muunganiko wa top 3 matukio ambayo yametokea katika nchi za Kiafrika bila kusahau Tanzania kwa wiki hii ambayo tunakwenda kuimaliza leo ama kesho. Bana, lakini kitu cha msingi ambacho mimi nachokuomba uniambie ni kwamba ni tukio gani ambalo limekusikitisha sana? Je, tukio la mtoto kumuua mama yake na kunywa damu, ama tukio la Mdude Chadema kukamatwa, ama lawama ambazo zilikuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano kuto kuhudhuria katika mikutano mingi ambayo imefanyika, mikutano miwili huu ambao uliitishwa na Cyril Ramaphosa.
Ramaphosa, bila kusahau mkutano ambao ulikuwa ukijumlisha nchi zilizopo katika korido ya Afrika ya Mashariki. Bana, mimi nachokuomba, don't forget to subscribe kama nilivyokuambia, lakini hakikisha kwamba unawajuza wenzako kwamba G Behind the MIC nimekusogezea kitu hiki ambacho ulikuwa unapaswa kukifahamu. Let us stay there. Ama.